Katika ile ahadi ya star wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuahidi kwamba kuanzia mwezi wa 8 mwishoni hadi mwezi wa 9 na kuendelea ni muda wa ngoma za kimataifa ambazo aliwaahidi mashabiki zake wa muziki, ambao Diamond ana mashabiki wengi sana hapa nchini Tanzania na hata nje ya nchi, kwamba ataweza kuachia ngoma za international pekee. Na hii yote ni kutokana na kutoa ladha mbalimbali za muziki kwa mashabiki wake, ambapo imekuwa ni kawaida yake kwa kila mwaka kuweza kuachia ngoma za aina mbalimbali. Sasa ahadi ni kama vile inaanza kutekelezwa na msanii huyu wa muziki hapa nchini Tanzania na hata nje ya Tanzania, ambapo amekuwa na mashabiki wengi sana baada ya kuweza kuachia ngoma mpya asubuhi hii ya leo, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Dollars and Paris. Ngoma hiyo akiwa amefanya na mtu anaitwa Walter Kellerman. Bana Diamond ngoma hii amechanganya mixer fulani hivi Kiingereza na Kiswahili, lakini Kiingereza fulani ambacho tayari kimekwenda viral sana mpaka sasa. Kuna mashabiki wengi sana kupitia kwenye comment kwenye akaunti yake ya YouTube wakiwa wana comment. Kuna mashabiki mbalimbali kutoka Kameruni, kutoka Benin, kutoka South Africa, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na nchi zingine nyingi ambao wamekuwa wakicomment kuhusiana na ngoma hii. Lakini kuna baadhi ya comment ambazo watu wamekuwa wakicomment kwa kusema kwamba this song is very touchable, kwamba ngoma hii inawagusa watu wengi sana, na imekuwa ni kitu cha kawaida kwa Diamond Platnumz kuweza kuachia mahit makali, ambapo sio tu ngoma hii, amewahi kutoa hit kadhaa ambazo zimesumbua sana kwenye ranki ya Afrika pamoja na dunia. Diamond bwana ni moja ya msanii ambaye anajua sana kufanya muziki mzuri, na katika ngoma ambayo imeenda viral pia ni ngoma yake ya Shoo ambayo ameimba na Clay pale nchini South Africa, na ngoma ambayo watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii, ikiwemo hata kuisikiliza kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Spotify, iTunes na mitandao mingine mengi zaidi. Bana, hii ni ngoma ambayo Diamond ameiachia na hivi sasa ikiwa imetoka hata nusu saa ikiwa haina, lakini na zaidi ya watazamaji 2000, na ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kuachia ngoma kubwa kama hii, kwa sababu itaenda viral sana na kuweza kusaidia mziki wake kuweza kukua ndani na nje ya Afrika. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine zaidi ambazo tunakuwa tunakupatia sisi kama ZTV, endelea kuwa karibu na sisi ambapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali.